Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati hivi karibuni uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club uliripotiwa kuanza mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya wa kusalia klabuni hapo mchezaji Clatous Chota Chama baada ya dabi ya Dar es Salaam Africans na Simba Sports Club iliyoisha kwa sare ya goli 1-1. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Hans Poppe alimshutumu Chama kuwa miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango cha chini, na kauli hiyo kuzua maswali na mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka. Ghafla zikaibuka taarifa kuwa star huyo raia wa Zambia ameongeza mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 180 na mshahara wa milioni 15 kwa mwezi. Clatous Chota Chama ameitwa katika timu yake ya taifa baada ya kuenguliwa katika mchezo uliopita baada ya kuchelewa kufika kambini. Chama ameondoka nchini huku zikiibuka taarifa mpya kuwa amegoma kuongeza mkataba Simba Sports Club, wakati pia zikisambaa picha za gari aliloahidiwa na upande mwingine. Gari hiyo inahusishwa na Dar es Salaam Africans ambao wanadaiwa kumtengea dau la shilingi milioni 300 na mshahara wa milioni 18 kwa mwezi. Lakini yote hayo hayajathibitishwa kwa vile kama Yanga wanamshawishi Chama kujiunga nao ni kinyume cha sheria, kwa vile bado anao mkataba ulio hai na Simba Sports Club. Mchambuzi wa masuala ya soka Tanzania Mwalimu Alex Kashasha alinukuliwa akisema kuwa kama Yanga watamsajili Chama watakuwa wamelamba dume. Ikumbuke tu kuwa Chama ni mchezaji tegemeo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinachoshiriki michuano ya CAF Champions League. Sasa kinachoendelea ni mwendo wa fitina, kwani Simba walimnyakua Bernard Morrison kutoka Yanga akiwa amesajiliwa kwa mkataba wa miezi 6, lakini baadaye ikadaiwa aliongeza mkataba wa miaka miwili ambao Morrison aliukana na kesi kuwa kubwa, ambapo mwisho wa siku iliamuliwa kuwa Morrison ni mchezaji huru. Katika kilele cha siku ya Mwananchi, mgeni rasmi rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete aliwataka Yanga kuacha kulalamika juu ya Morrison kusajiliwa Simba, bali nao watazame nani muhimu Simba wamchukue. Kwa sasa Yanga wanayo jeuri ya pesa kutoka kwa matajiri mbalimbali kama Rostam Azizi na GSM wanaoidhamini Dar es Salaam Africans. Kwa sasa Yanga wapo katika harakati za kuhakikisha wanaopata ubingwa kwa udi na uvumba msimu huu baada ya kukosa kwa misimu mitatu mfululizo, na waliochukua kwa misimu mitatu mfululizo ni watani zao wa jadi Simba Sports Club. Hivyo wamejipanga kuendelea kukisuka kikosi chao kiwe bora zaidi ili watakapochukua ubingwa kimataifa waweze kufanya vizuri. Usajili wa msimu huu, Yanga wameshusha mastaa wa kigeni na wale wa ndani kwa mapokezi ambayo yalivunja rekodi. Mastaa waliopokewa na umati wa mashabiki wa Dar es Salaam Africans ni pamoja na Carlos Carlinhos, Serge Tonombe Mukoko, Tuisila Kisinda, Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne. Kwa jinsi soka letu lilivyo, inawezekana kabisa Yanga wakamteka Chama ili kuiumiza Simba, kwani haya yaliwahi kufanyika huko nyuma kwa Yanga kumnyakua Mbuyu Twite, Kelvin Yondani na hata sasa Bakari Nondo Mwamnyeto akitajwa. Yanga wenyewe wanadai kuwa wakitaka jambo lao hawashindwi. Kauli hii inaweza kuwatia matatizoni, kwani muda sio mrefu Simba walishtaki Yanga kwa kufanya mazungumzo na Chama wakati akiwa na mkataba. Mkataba wa Chama Msimbazi unaisha mwisho wa msimu huu, na timu yoyote inaweza kufanya mazungumzo naye endapo mkataba huo utakuwa umebakiza miezi 6. Msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara alipata kusema kuwa Chama hawezi kuchezea Yanga, na hii ni baada ya taarifa za Chama kuongeza mkataba kuzagaa. Chama mwenyewe alipata kunukuliwa akisema ni kweli mkataba wake upo ukingoni, lakini anawapa Simba kipaumbele zaidi. Kwa fitina za Simba na Yanga lolote linawezekana, lakini Chama anakumbuka ni wapi Simba walimtoa licha ya changamoto mbalimbali anazokutana nazo katika klabu yake hiyo ambayo inamhitaji zaidi kwa ajili ya michuano ya kafu, kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa na ligi kuu Tanzania bara. Swali zuri la kujiuliza kwa kipindi hiki ni kwa nini usajili wa Chama unazungumzwa sana wakati dirisha kubwa la usajili bado sana na ligi ndio kwanza ipo raundi ya 10. Ikumbuke tu kuwa ni majuzi tu yaliibuka malalamiko ya Yanga kubebwa katika michezo yao. Michezo inayolalamikiwa ni ule wa KMC, Yanga wakipewa penalti iliyolalamikiwa ambapo walishinda magoli 2-1.
Mchezo dhidi ya Gwambina FC, refa akikataa goli ambalo linadaiwa kuwa halali kabisa, na kisha mchezo wa dabi ulioisha kwa sare ya goli 1-1, Yanga akipata penati ambayo imezua utata mkubwa hadi baadhi ya watu wakataka waamuzi wafungiwe kwa kushindwa kudhibiti matukio katika mchezo huo mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Hadi sasa Yanga katika michezo 10 imeshinda 7 na sare 3 ikiwa nyuma ya Azam FC, wakati Simba Sports Club wakishika nafasi ya 3 baada ya kushinda michezo 6, kufungwa miwili na kutoka sare michezo miwili. Mjadala wa Chama kufungwa rasmi ni pale Simba atakapotangaza rasmi kuongeza mkataba, lakini wakikaa kimya wataendelea kusababisha uvumi kuendelea mitandaoni na vyombo vingine vya habari za michezo. Kwa vile Simba wanadai sasa wanaendesha klabu yao kisasa, basi ni wakati kwa wao kuweka mambo yao vizuri na kujitofautisha na wengine. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.